E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, familia ya Diamond Platnumz imejitokeza kwa Aristote. Familia ya Diamond Platnumz bwana imejitokeza kwa Aristote baada ya Aristote kuwa ameposti video ya biashara ya mke wake ya utengenezaji wa keki, ambapo asivyo mke wake Aristote amekuja na ubunifu mpya kutengeneza keki ambazo zinafanania na sura za watu, au sio? Sasa Diamond mwenyewe bwana ameshakubali kwamba bwana amejitahidi na ameweza kweli kweli, yaani katisha amedai hivyo Diamond Platnumz mwenyewe kwamba bwana mke wa Aristote katisha kwa sababu Diamond Platnumz alivyoona ile keki ni kama amejiona yeye mwenye sura yake jamani, kashakubali kwamba mke wa Aristote katisha.
Mke wangu kaamua kunisurprise leo, kanambia mume wangu naenda kutengeneza keki na surprise yako. Hiki ni kidani cha Simba, ni keki inaliwa. Hii ni before and after, bado keki inaendelea kutengenezwa. We zombi haujui eh? Macho bado, kidani bado, akijaweka nguo bado, makeup bado, yani mpaka pua yake itawekewa hereni Aristote eh? Yani hizo rasta zinaliwa, hizo rasta, kila kitu hapa ni keki, hamna kitu artificial. Macho bado hajaweke. Hii ni before, naomba kuambia hii ni before, bado after. Eh? Mke wangu umenisurprise sana. Huyu ndio superstar wangu. Mke wangu umenifurahisha. Huyu ndio superstar wangu. Huyu ndio amenipa jina. Yaani huyu hapa ndio amenifanya mimi leo kuwa tajiri. Huyu ndio amenifanya leo kuwa na jina mjini. We zombi, haujui Aristote.
Esma Platnumz bwana naye akajitokeza hapa na mara kwanza akaja akasema kwamba, by the way amecomment mara mbili. Mara kwanza akaja akasema kwamba Aristote, hiyo keki umletee Mama Dangote amkague kama ndiyo yeye huyu mwanae. So Esma Platnumz anamuomba hiyo keki Aristote aichukue aipeleke kwa Mama Dangote ili Mama Dangote aweze kuikagua, aweze kuthibitisha kwamba yes, huyu ni mwanangu bwana. Na baada ya Esma Platnumz kuwa amesema hivyo, naona hapa comment za watu, yakaja akacheka, wengine akaja akasema kabisa, kwa sababu Mama Dangote atamfukuza hatuamini. Yakaja akasema pia kwamba ila Esma bwana una matatizo, kwa sababu kwamba huyu mwanae wa mchongo. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Yakaja akasema Esma wewe ni mjinga sana, eti amkague kama ni mwanae. Yakaja akasema nimecheka vibaya sana. Yakaja akasema pia kwamba kwa kweli, kwa sababu kwamba mama atamkagua mwanae wakati ashakuwa, mwambie Zuchu ndo akaikague alafu autangazie umma kama ni yeye. Yakaja Aristote by the way akaja akamjibu Esma kwa kumwambia yes, alafu akacheka kwa sababu kwamba Esma wewe huna akili, kwa sababu kwamba huyu inabidi akaguliwe na bi mkubwa. Naona bwana Esma Platnumz pia akaja akacomment tena kwa mara nyingine akacheka kweli kweli. Aristote akaja akasema subiri keki malizwe kutengenezwa alafu utaenjoy. So Aristote anamwambia Esma Platnumz, so subiri keki maliziwe kwanza kutengenezwa alafu ndo utaenjoy. Huyu akaja akasema pia kwamba acha sifa za kitoto na sura yako ndefu kama basi za Huda. Anasema kwamba msifie mwanamke mwenzako pale ambapo anafanya kitu kizuri Esma. So watu wanamuona hapa kama Esma bwana ameanza husda. Okay. Yakaja akasema Aristote, wacha sifa wewe na sura yako kama mwiko zio mara gani. Yakaja akasema pia kwamba haujasema vizuri bwana, mwambie watu tuna enjoy. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Na hayo macho, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema pia kwamba kama maiti ya Bongo Movie. Yakaja akasema maiti ya nani tena jamani? Yakaja akasema pia kwamba akaweka emoji ya kucheka. Aristote akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba hebu sema space. Akaja akasema kwamba space hii imeenda. Huyu akaja akasema hatukupingi kaka, ni mwendo wa space. Kwa sababu kwamba hivi Aristote huwezi kuongea polepole jamani, maana kila siku unatufokea sana ise. Yakaja akasema kwa kweli jamaa anafoka kinyama. Huyu akaja akasema yani ni shida. Huyu akaja akasema we zombie, sema unamsupport sana mkeo hadi raha, hongereni sana. Yakaja akasema tajiri umefikaje huku? Huyu akaja akasema pia kwamba labda unajua anaongea na kwamba labda anajua anaongea na viziwi.
maana mpaka masikio waga nauma kwa sauti ya Aristote. Huyu akaja akasema pia kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Aisee anajua sana huyu mke wa Aristote, anaibisha alete yake tuone. Yakaja akasema kwamba mara hii toa hata wiki. Yakaja akasema pia kwamba ameweza bwana, lakini waja bado tu watampinga. Yakaja akasema ameweza, ameweza tena, kwa sababu kwamba kama mdomo amepatia huko kwingine kuna shida nako. Yakaja akasema tengeneza yako tuone, kwa sababu kwamba taratibu taratibu tu mwisho wa siku ataweza. Huyu akaja akasema kwamba ila unatugombeza sana Aristote chi. Mwingine pia akaja akasema kwamba hey, mbona kama inapua creativity. Huyu akaja akasema pia kwamba ila kiukweli tuangalie kwa macho ya upendo na kutakiana kwamba na kutakiana wema. Huyu dada anajitahidi sana kuleta taswira ya mtu, sio kazi ndogo jamani. Shida sijui tunahamasisha wivu na chuki ya Aristote mpaka kwa kazi za mkewe. Anasema mimi nasema Mrs. Aristote umeweza na una kitu utafika mbali. Hawa wanaopinga alikuwa anamaanisha hivyo, hata kutengeneza chapati ikakaa duara vizuri hawajui. Anasema kwamba wanatoa kama ramani ya kontua na inakatika kama mkate wa Yesu. Anasema kwamba wa siku tatu kabla ya Pasaka. Yakaja akasema we zombi haujui. Sema nini? Mke wako anajua bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nikajua ni Lucky Dube bwana. Pia akaja akasema kwamba Shem kazingatia space. Kwa sababu kwamba ila mishipa ya kichwa haikumagi kweli, maana unaongea kwa kutumia nguvu kweli yani. Yakaja akasema kwa kweli anajitahidi sana, ila akasome zaidi aise atafika mbali.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.